Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Februari tarehe 2, 2022. Nakukaribisha tuweze kupitia habari kubwa magazetini upande wa michezo, na jina langu ni James Paul. Nakukaribisha tuweze kupitia magazeti ya michezo, habari kubwa na bila kupoteza muda basi ningependa tuweze kuanza na gazeti la The Champions ambalo nasema mabeki Mayele hakabiki kirahisi. Mabeki hao wanazungumza yani maoni. Anasema kiungo Simba asema Yanga imelamba dume na waeleza anavyowapa tabu. Wadai atafunga sana msimu huu Mayele. Hawa ni mabeki, maoni ya mabeki mbalimbali. Milton Onyango wawekwa sokoni Simba, na Chama Bwalya wampa jeuri mpya Pablo. Yanga wanataka ubingwa hata kwa bao la mkono. Mane tuna njaa na ubingwa wa AFCON. Hapa nazungumza Mano. Tutazame gazeti lingine la michezo la Machinga Sport ambalo linasema kocha Yanga Sport hakuna wa kutuzuia. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru Michezo ambalo linasema hapatoshi Burkina Faso, Senegal, AFCON, Tanzanite yaenda Ethiopia kibabe. Gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari Sport ambalo linasema mashabiki 35,000 kuziona Simba ASEC Mimosas. Rekodi za Hamisi Kiiza hizi hapa, kuna maelezo hapo. Na gazeti lingine ni gazeti la Majira Sport ambalo linasema wazee Simba wataka ushindi, Pablo afunguka, Yanga akili zote kwa Mbeya City. Gazeti lingine Habari Leo michezo amesema CAF yaruhusu mashabiki Simba vs ASEC na tuko tayari kuivaa Ethiopia Shime. Michezo Habari Leo Nipashe michezo nasema Simba yaanika mikakati wa ujenzi wa uwanja mpya. Bilioni 20 zipo jeuri. CAF nayo yaruhusu mashabiki 35 kuiona ASEC Mimosas na kwa Mkapa pale. Gazeti lingine la michezo hapa tunapata kuona ni gazeti la Mwanaspoti ambapo nasema mtaona mabosi wa hapa sasa ni mwendo wa kugawa dozi. Nabi afanya umafia da. Msomi Oscar asema usajili wote kwa England aelezea pale. Na Nabi afanya umafia da, mwenyewe afunguke Mayele na atamba. Hapa kuna picha Fiston Mayele na Nabi wakisalimiana, wakitambatamba. Ewa mimi sina la ziada, jina langu ni James Paul, na wakaribisha uweze kusubscribe kama wewe wa kwanza kabisa kuwa umefika leo katika magazeti, basi usiondoke bila kusubscribe ili kusudi tuweze kukutana na wakati mwingine tena. Sina la ziada, nasema asante.